Mambo vipi, mambo ni aje mfuatiliaji wangu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Paula Kajala, Kajala Masanja na Mange Kimambi bana. Kupitia ukurasa wa Mange Kimambi ameposti video hii akionyesha mamake alivyo lipia pesa yake pale Mnazi Mmoja, moja ya bango ambalo amemfanyia surprise mwanae ambaye ni Paula Kajala kuweka kwenye bango, ambapo leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwanae ambaye ni Paula Kajala bana. Bango hilo bana limelipiwa na mama yake kuweka kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya mwanae ambaye ni Paula Kajala. Lakini Paula Kajala bana kwenye video hiyo amesikika akizungumza ya kwamba bango hili utalikuta Mnazi Mmoja, lakini moja ya issue ambayo nyingine amezungumza ni kwamba amezungumza akasema ya kwamba je, nyinyi mnapendwa kama ninavyopendwa na mama yangu? Ngoja nimpigie simu sijui na nini. Utaenda kuzikuta kwenye video hiyo ambayo naenda kukusogezea. Lakini kubwa kuliko ni Mange Kimambi alichokiandika, akasema sawa, ni sawa umelipiwa, tumekuelewa, ni sawa umelipiwa, tumekuelewa, happy birthday baby daddy. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba kutoka za joto mimi nakupenda, ila tatizo langu mimi na wewe ni moja tu, hupendi shule. Tatizo langu mimi na wewe, yani tatizo la yeye na Mange ni kwamba hapendi nini? Hapendi shule bana. Hebu tuende tukacheki video hii hapa, kisha tukirejea tusome komenti za wadau wanazungumza nini, wamesema nini kuhusiana na bango hilo bana. Tucheki video hii hapa, kisha turejee kusoma komenti za wadau.
Wanaikuta wapi?
Wanaoingia tena Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja.
Iko sehemu gani?
Oneni, mnaniona? Mnaniona?
Ni kila baada ya dakika ngapi linakuwa linarudiwa?
Mama zenu wanawapenda kama mimi? Jamani, mtampigia mama yangu.
Pigia hapo iko online.
Somebody call my mom. I wanna say thank you.
Ngoja tukupigie huku kelele. Hebu mshike wewe, huyu analia, mshike nani?
Ngoja it's call. It's calling. I wanna call. She's hanging up.
Bado utaweka matangazo ya bure?
Jamani mama. Siondoki hapa nakwambia. Asubuhi. Siondoki. Jamani mama, nakupenda. Ngoja wanaanza kunionyesha hapo tena sasa hivi.
Hebu mruhusu mwambie tuondoke, maana hataki kuondoka.
Siondoki. Hapana, kila mtu aje Mnazi Mmoja. He, watajua hawajui. Hapana, na ushani, achana na ushangingi wangu. Jamani.
Kwa hiyo nataka na yeye ashuhudie aone.
Thank you. Hebu ona, ona. Unaniona? Sidhani kama unaniona vizuri. Watu wakija hapa wananikuta bwana. Wewe.
Hem, tuondoke.
Siondoki.
Paula, tuondoke.
Watu walianza kuweka komenti zao baada ya kutazama video hii hapo, akasema ya kwamba we koma, mimi napendwa na mama yangu, sema pesa tu hana, lakini siku kama hizi huwa anajitahidi sana kunifurahisha. Lakini naamini angekuwa na pesa angenifanyia zaidi ya kile anachonifanyia bana. Lakini huyu hapa akasema kwamba wabongo mbona mnapenda makasiriko sana, kwa nini? Wabongo mnakasirika sana kwa nini? Si ni kweli? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wabongo mnachukia kwa nini? Si kila mama anampenda mwanae kwa njia zake. Wabongo mnachukia kwa nini? Si kila mama anampenda mwanae kwa njia zake. Kuna mwenye hela wana experience hivi, kuna wengine hawana hela wanatamani wangetupa kila kitu. So tusiwe na makasiriko, tutafute hela. Mimi nampenda ila sasa ashashusha thamani ya billboard ambaye ni bango. Siku hizi tunaona kitu cha kawaida tu, wakati hapo ilitakiwa ikae tangazo la Coca, akaweka emoji za kulia au Tigo bana. Kwenye kuwekwa yani kwenye bango tumeshaona ni kitu cha kawaida sana, wakati enzi hizo ilikuwa inatakiwa ikae hapo tangazo la Coca au Tigo au namna gani nyingine bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mama yangu angekukuta wewe Atakupiga sana, kwani ananipenda kuliko unavyofikiria wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Paula hataki shule. Akaweka emoji za kulia, lakini alikuja akaweka komenti ya kwamba eti mama zetu hawatupendi kama mimi ni law does not mie kama mzazi we, kama main kama wazazi wetu hawana hela za kutuweka kwenye mabango hawatupendi. Main kama wazazi wetu hawana hela za kutuweka kwenye mabango hawatupendi, wametusomesha kwa kuuza gongo. Huo ni upendo uliopitiliza sana. Kuwekwa kwenye bango na kudangishwa ndo unapendwa na kutofunzwa adabu. Losh, share on you. Usilinganishe mama zetu na upuuzi. Eti mama zetu hawatupendi kama mimi. Law does not main. Kama wazazi wetu hawana hela ya kutuweka kwenye mabango hawatupendi, wametusomesha kwa kuuza gongo. Kwa kuuza gongo, huo ni upendo uliopitiliza sana. Kuwekwa kwenye bango na kudangishwa ndo unapendwa, ndo kupendwa na kutofunzwa adabu. Lo, share on you. Usilinganishe mama zetu na huo upuuzi. Usilinganishe mama zetu na huo upuuzi. Paula Harmonize akishtuka hana akiba, hajui Kajala anavyopenda maisha ya starehe. Harmonize akishtuka bana, hana akiba, hajui kama Kajala anapenda maisha ya starehe bana. Afu kaongea vibaya kama kamekulia Uswahilini. Kweli huyu mtoto hana shule, kichwa du. Lakini mimi nakulia sana jamani, mimi nakuliaga sana jamani, kaangalie ka kina mizalau hatari. Lakini kumbe Paula ndo anaongea hivi jamani, sijawahi sikia sauti yake. Kumbe Paula ndo anaongea hivi jamani, sijawahi kusikia sauti yake. Amecharuka kishamba, amecharuka kishamba, hana kazi mjini. Lakini Kajala hana hela ya kulipia, sema ba mdogo wake staki shule kalipia, sio Kajala bana. Sema ba mdogo wake ndo kalipia, staki shule, akaona kalipie bana bango. Lakini namuonea huruma maskini jamani, bado mdogo afu mcharuko, akaweka emoji za kulia. Kumbe ana kihelehele hivi, sijawahi kumuona akiongea bana. Kumbe ana kihelehele hivi, sijawahi kumuona akiongea. Lakini kumbe kashamba hivi, kumbe kashamba hivi, tumeishi mzoea akiwa amefunga mdomo. Kumbe kashamba hivi, tumeshamzoea akiwa amefunga mdomo, bora aendelee hivyo hivyo. Kiswahili hajui sana, lakini Mange bana, akaweka emoji za kulia. Mi nakupenda sana ujue Mange. Lakini sitaki shule. Umeuliza kama mama zetu, Hutaki shule, umeuliza kama mama zetu wanatupenda kama wewe unavyopendwa na mama yako, jibu ni no. Mama zetu hawadangi wala kudhalilishwa kisa pesa kama mama yako. Moja ya comment konki sana hii hapa bana. Unaona bana, sitaki shule. Umeuliza kama mama zetu wanatupenda kama wewe unavyopendwa na mama yako, jibu ni no, jibu ni hapana. Mama zetu hawadangi wala kudhalilishwa kisa pesa kama mama yako. Mama zetu hawadangi, hawazalilishwi kisa pesa kama anavyodhalilishwa mama zako bana. Paula, umesikia jibu lako bana, huyu bana, African Queen, amejibu bana kuwa mama yako, yani ulivyouliza bana kuwa mama zetu anatupenda kama mama yako anavyokupenda, jibu ni no. Mama zetu hawadangi wala kudhalilishwa kisa pesa kama mama yako. Lakini huyu hapa anasema anatembelea gari la Baba Konde. Anatembelea gari la Baba Konde Mangi Babu Tale, mbona hatui? Lakini huyu hapa katoto Kaswahili haka mwe, lakini I don't nenda shule we mtoto. Lakini happy birthday Paula, staki shule aka. Lakini hela za Harmonize hizo. Lakini huyu hapo usichukulie, huenda anaota atamaliza pesa za mzazi, hakuna uwezo wa darasani, asiende, anachoona anakisema, basi maisha yaendelee. Happy birthday to you, hii mtoto mzuri mashallah. Happy birthday Paula, upende shule. Mange Anakupenda. Happy birthday Paula, upende shule, Mange anakupenda bana. Moja watu walio comment bana, happy birthday zimekuwa ndogo kwa sababu nahisi labda ni maneno ya Paula aliyoyazungumza kwenye video hiyo. Naona bana wamekuja na kuanza kumwataki hivi wakizungumza ya kwamba mama zao bana, alivyozungumza ile kauli mama zao kuwa mama zenu wanapenda kama mimi mama yangu anavyonipenda, lakini wadau wamekuja na kufunguka mambo mengi sana ambayo yamezua mtafaruku fulani, na sisi tukasema isiwe kesi. Hebu weka komenti yako hapo chini. Je, mama yako anakupenda kama Paula anavyopendwa na mama yake, au na wewe utaungana na African Queen kuwa jibu ni no? Mama zetu hawadangi wala nini na nini, kama vile alivyoweka komenti yake hapo chini. Na wewe weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Happy birthday Paula Kajala, ishi sana mwanangu wa nguvu.